Kumeuliwa watu wanne huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya guruneti kuweza kulipushwa huko kwenye Lushege, mji mkuu wa kikundi cha Tango katika tarafa la Rutshuru. Ripoti yake mwenzetu David Sangwa imekwenda kuyajaza maelezo ya ziada.
Watu wane akiwemo wanawake wawili walifariki Jumapili Mei 16 kufuatia mlipuko wa guruneti huko Lushenge, mji mkuu wa kikundi cha Togo katika eneo la Rutshuru, Kivu Kaskazini. Mtu mashuhuri wa eneo hili alionyesha kuwa guruneti lililotolewa na kundi la watu wenye silaha wasiojulikana. Waasiriwa walishangazwa na watu hawa wenye silaha katika nyumba moja walipokuwa wakishiriki kinywaji. Kwa mujibu wa chanzo hicho, watu waliofanya kitendo hicho wanafanana na wapiganaji wa M23 waliopita kijijini hapo mapema. Watu wawili waliojeruhiwa vibaya walihamishiwa katika hospitali kuu ya Rutshuru kwa matibabu ifuatayo.
Na ni kwamba Monsinyo Theodore Katembo, rais wa sinodi ya kanisa la Kristo nchini Kongo, wakati wa ibada iliyoandaliwa Jumapili Mei tariki 26 huko Bunia, alihimiza makundi yote ya watu kuwekeza kwa amani katika jimbo lao. Katika mahubiri yake alisisitiza juu ya umuhimu wa ufahamu wa jamii. Kila mtu lazima abebe ujumbe wa amani popote alipo. Monsinyo Katembo aliwakumbusha waumini waliohudhuria. Mwanaume wa kanisa alikazia pia uhitaji wa ushirikiano wa karibu kati ya kanisa na serikali ili kurejesha amani. Hakuna anayepata chochote kutokana na vita. Alitoa wito kwa wana na binti wote wa Ituri kuhisi wasiwasi na kushiriki kila kikamilifu katika sababu hii ya kawaida. Aliwataka waweke silaha chini na kuunga mkono juhudi za serikali za kuliwezesha jimbo hilo kupata mafanikio. Wakati wa ibada, tenzi, mahubiri na hotuba zilihusu amani ili kuongeza uelewa miongoni mwa washiriki na watu wote kuendeleza kuishi pamoja kwa amani na mazungumzo ili kutatua migogoro. Monsinyo Katembo alieleza kuwa idadi ya watu imechoshwa na uongo umoja wa vita, aidha muongo umoja wa vita ambavyo vimedai waathirika wengi na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali. Ituri yenye utajiri wa dhahabu na madini mengine imekuwa kicheko cha majimbo mengine ya DR Congo na nchi jirani, alisema Christophe Lonema Bahati Mukwa ambaye ni kiongozi wa shirikisho la biashara la Congo FEC kwa ufupi, ambaye pia alishiriki katika mkutano huu wa kidini. Christophe Lonema Bahati Mukwa aliendelea kwa kutoa wito wa mwamko kwa dhamira miongoni mwa jamii zote. Kwa miaka 10 Ituri imekuwa eneo aidha tarafa la migogoro inayohusisha waasi wa ADF, makundi yenye silaha Zaire, Codeco, FRP na wengine. Mkoa huu unakumbwa na hali ya kutisha ya vita, huku maelfu ya waasiriwa na idadi kubwa ya watu wakihama makazi yao. Hivi majuzi viongozi wa makundi yenye silaha walitia saini mikataba ya kusitisha uhasama ili kushiriki katika juhudi za serikali za kuleta amani. Hata hivyo, makubaliano haya hayaheshimiwi na unyanyasaji dhidi ya raia unaendelea. Uchaguzi ambao unakwenda kuandaliwa na ni kwamba kwa mjibu wa vyanzo vya habari vilivyo karibu na bunge la mkoa wa Mai-Ndombe, manaibu wote wa majimbo 18 wanaounda chombo hiki cha mashauri walikuwepo katika chumba cha mashauriano na walishiriki katika upigaji kura. Baada ya kuhesabu kura mbele ya mashahidi, ilibainika kuwa kati ya wagombeaji watano wa ugavana, wawili kila mmoja alipata kura 9.
Na tuweze kukueleza msikilizaji kwamba Beni raia 10 wauawa wakati wa mashambulizi ya ADF.
Hao ni Lebon Nkoso Kavani kutoka tarafa la Kutu na Eme Pascal Mongo Lokonda kutoka tarafa la Inonga, wote wakiwa huru.
Takribani raia 10 waliuawa, nyumba ya biashara kuchoma moto pamoja na bidhaa kadhaa kuporwa wakati wa shambulio la Jumamosi Mei tariki 25 lililojitokeza na waasi wa ADF katika vijiji vya Peteuri na Upende kwenye mhimili wa Mbau Mantubi, kilomita 25 kaskazini mwa Beni, kaskazini mwa Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Vyanzo hivyo hivyo vinaonyesha kuwa duru ya pili ya uchaguzi wa gavana imepangwa kufanyika Jumatano Mei tariki 29 mwaka 2024 kuhusu uchaguzi wa maseneta. Angalau wagombea 20 walijitokeza katika jimbo hili.
Vyanzo kutoka mashirika ya kiraia ya eneo hilo vinaripoti kwamba ilikuwa karibu saa 10 alasiri kwa saa za eneo hilo siku ya Jumamosi, ambapo waasi hao kutoka upande wa Ilange walishambulia kijiji jirani cha Peteuri pia na sauti 4, Herman Mutima Sakrini sauti 3 katika mashambulio haya katika mashamba yao.
Kwa hivyo wafuatao ni maseneta waliochaguliwa kulingana na takwimu zinazotokana na hesabu amependekeza Pascal Mongo Lokonda aliyepata kura 4, Aniseti Babanga raia sita waliuawa hapo wakiwemo wanawake wawili na Adonis Ngovuli Ngambani kura 3.
Muda wa saa 1 usiku walielekea kijiji cha Upende umbali wa kilomita 4 na kuua watu wanne na kujeruhi wengine wawili. Nyumba ya biashara ilichomwa moto pamoja na nyumba takriban 10 za makazi kuporwa. Mifugo na mali nyingine kadhaa zilichukuliwa na waasi hao kulingana na Radio Okapi. Jeshi ambalo kwa sasa linaendelea na doria katika tarafa hilo liliingia kati, lakini adui alikuwa tayari ameondoka mahali hapo kulingana na vyanzo kadhaa vikinukuliwa na Radio Okapi. Raia hawa hawajulikani waliko, linabainisha shirika la kiraia kutoka Batangi Mbau. Tangu Jumamosi jioni watu wameendelea kukimbilia maeneo jirani, linaongeza shirika hili la raia. Shirika hili linatoa wito wa kuimarishwa kwa operesheni za pamoja za FARDC na jeshi la Uganda la UPDF kuwasaka waasi hao ambao wanasemekana kuelekea maeneo ya Sabu na Kudukudu magharibi mwa Mbau. Msikilizaji, tuweze kutamatisha habari zetu na magazeti kutoka upande wa pili yaliyokusanywa katika jarida mbalimbali.